Sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Bwana shekhe wangu Ibra, jana bwana tulikuwa masjidi pale tunaswali, lakini bahati mbaya sija kuona. Vipi, haujai kuswali tarawih? Namna gani? Tatizo ni nini?
Kuna maswala kidogo yalikuwa yameingiliana shehe wangu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia wepesi kidogo leo tutakuwa pamoja. Vipi, ulifanikiwa kufutari jana?
Ala, wallahi jana tulifuturu. Tulifuturu tende, tukafuturu na nyama, tukafuturu na madafu.
Sawa.
Sasa kiukweli bwana Ibra, niseme ya kwamba na kujua we kijana ulikuwa muuni tena balaa, ulikuwa unaifunga mambo hadharani, ulikuwa unaifunga majukumu yote ile, umebaka sana watoto wa watu, umeiba sana kuku. Wallahi ile jambo lilikuwa linanisikitisha sana, nisongee uongo bwana. Lakini nikapata pia taarifa umeenda South Africa. Ulifika kule South ukaanza shughuli zako za kuiba. Ukawa unaiba unaiba unaiba, kilichokutokea kwamba ukaja kuwaibia wenzi wenzako. Wale wenzi wenzako wakakukamata wakakupeleka golfani juu kabisa kule. Wakasema ya kwamba bwana, ili gorofa umeliona, ili gorofa tukikurusha unaenda kufa ama tuko nani, lakini maskini ya Mungu wewe ulipona.
Nikasema wantupe.
Sio bwana, sio bwana, hiyo hapana, hapana kabisa. Wewe ulipona na ulikubali kiulaini, lengo lako upone.
Daniani pale ilivyokuwa, nilikuwa nimevaa t-shirt moja hivi kubwa hivi, alikuwa ameniachia bibi yangu mmoja kule Tanga anaitwa Mamgwavuo, marehemu, Mwenyezi Mungu amweke sehemu pema peponi jamani. Sasa ile t-shirt ilivyokuwa kubwa ile, nikivyo nitupa ile upepo kaingia kwenye t-shirt hivi. Uwezi amini kaka vile parachuti nikana paa. Wakasema kijana rudi, kijana mzuri, nikamwambia sirudi, nikapaa na yoweza amini nije kushuka hapa wapi hapa. Hapa Buguruni Malapa ndipo niliposhukia.
Wewe muongo bwana. Wewe haukupona. Nabishana mpaka kesho, nitaenda kubishana mpaka na waumini wangu wa msikiti. Wewe ulikubali, haukupona.
Sawa. Saa hii hapa ni Ramadhani. Umesema mlifuturu jana?
Kwa hiyo katika hilo bwana, shehe wangu Ibra 29, niseme ya kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi umekuwa kijana mwema, kijana ambaye wallahi Waislamu wote wanafurahika na wewe kukuona kijana umemrudia Mwenyezi Mungu, umeachana na habari za kiuni, umeachana na habari za kishaitani. Yani wallahi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kuwa mtu mwema na uweze kuhudhuria vipindi vyote vya dini, na pale uje kuswali tarawehi ufanye mambo yaliokuwa mema. Wallahi nafurahika bwana. Niseme ya kwamba nashukuru sana na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwa mkarimu, uendelee kuwa ni mtu ambaye unafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe mzee ushamaliza eh? Unajua umeongeongea upwilu upwilu, nimekuangalia, nitakuletea uzando mzee wangu. Mimi ninaitwa 29. Sijabadilika kuitwa Ibra na sintoweza kubadilika. Nimeongea ni kishikaji kifresh. Sasa nyie wazee mmenipanda panda kichwani, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Maana usimuona sijabadilika hata nywele mzee wangu. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni 29 na mtaa mzima wananijua huu. Na sasa hivi wananiita jina la Kobe Sugu. Umeona? Sijabadilika na siwezi kubadilika. Haya ni mavazi tu nimevaa niweze kuupisha umwezi wenu. Wenyewe si mpo katika mwezi. Sasa naongea niko serious. Mzee nitakunyandua. Si umeona mzee wangu? Kinjunga bado kipo.
Kipo.
Sasa niwaambie tu, na wewe kama ndio mjumbe wao upeleke habari huko msikitini kwamba futari zao nilikuwa nakula babu nyumbani kwetu kwa hajapika. Kuonyesha sijabadilika, sio shehe unini, mtaujua wenyewe. Na kuheshimu sana mzee wangu. Kamata hii. Wapelekewa nao.
Zawadi.
Na nitakapokukuta umeivaa kanzu yangu na kufanya kama nilichofanywa kule South Africa.
Kule Sauzi bwana walikufanya vibaya. Yaani Sauzi walikufanya vibaya kiukweli, naumia mpaka roho.
Ulikuwepo?
Yaani kule walikufanya vibaya bwana Sauzi kule. Mimi bwana nasikitika bwana.
Wewe ulikuwepo mzee hapo? Ulikuwepo wapi bwana mzee? Mimi unifanya nini wakati mimi nilipeperuka tu?
Laiti ya kwamba ungekubali wakutupe chini ya gorofa ungekufa, lakini ulikubali kijana wa watu ulifanywa vibaya.
Wewe bwana mzee bwana wewe mzee tuheshimiane. Mimi nilikuwepo, mimi nimefanya nini wewe mzee?
Ndio nilikuwepo.
Sasa unaongea kwa nguvu, kwa nini unaongea kwa nguvu wewe mzee? Ondoka zako bwana.